ENTUJAEL yuko ndani ya mjengo kwa uzuri sana, tuweze kuyafahamu mengi kutoka kwake. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Bonge la song.
Atukuzwe Mungu.
Ulikuwa unalijua hilo kabla hujaachia ama ujaachia tu alafu baada ya mapokezi ndio ukaona kumbe wimbo mkubwa kiasi hiki?
Hapana, nilijua kabla ya, kwa sababu siku zote tunapoachia kazi unategemea kufanya zaidi ya ilivyokuwa.
Ah, aha. Oh yes. Tuanzie hapa kwenye Mwaminifu kwa maana ndio wimbo ambao unafanya vyema sasa hivi kwa ENTUJAEL, lakini pia pengine nyuma yake unao ushuhuda, yani umekuja tu mazingira gani mpaka ukaja na Mwaminifu?
Nimekaa nikatafakari, nimeimba nyimbo Ushindi Lazima, yani naimbaga nyimbo ambazo za kuwatia watu moyo katika magumu wanayopitia, lakini safari nikasema hapana, niimbe kitu ambacho pia Mungu anatutendea hata pasipo matendo yetu wala bidii zetu, amekuwa tu akitutendea.
Mm. Mm. Yes. Ndio. Mm. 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 Okay.
Nikaona niimbe uaminifu wa
Uaminifu wa Mungu kwa ujumla wake wote. Kila mtu anajua ni wapi Mungu amemfanyia.
Kabisa,
Na wewe katika kile ulichofanyiwa ndio uaminifu wa Mungu. Yaani Mungu kama mwaminifu.
ndio kabisa.
Shingoni imefanya nini? Naona kuna alama.
Shingoni nilifanyia operation.
Hasa mbona unashika hivyo umii?
Hapana, imeshapona, ni ya muda mrefu.
Mimi mpaka nahisi kama naumia mimi.
Hapana, ni ya muda mrefu, ina miaka kama miwili.
Ulifanyia operation, shida ilikuwa ni nini?
Kulikuwa kuna uvimbe.
Uvimbe. Ulitokana na nini?
Huu uvimbe sikujua kwamba umetokana na nini, isipokuwa tu ulitokea uvimbe na baadaye nikaambiwa inatakiwa utolewe.
Mm. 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 Okay. Mambo akawa fresh kabisa ama ulipata shida?
Ukatolewa, nikakaa muda mrefu sina sauti.
Mm. Okay. Ilikuwa itoki kabisa.
Ya, naongea kabisa.
Maneno yasikiki yani. Oh yes.
Nikakaa kama miezi kadhaa hivi, baadaye sauti ikarudi taratibu taratibu.
Mm. Okay.
Hata sasa hivi sauti yangu sio kama ilivyokuwa kabla sijafanyiwa, ya ile punch kubwa, ile sauti kubwa imeshuka kidogo.
Okay. Mm. Okay. Imeshuka kidogo. Ila haujaacha kuimba pamoja na changamoto hizo.
Yani sijawahi wala sijawahi kuwaza.
Oh yes. Sawa. ENTUJAEL umetokea wapi katika muziki tuweze kujua safari yako kwa ufupi, ulipoanza kuimba mpaka hapo ulipofikia.
ENTUJAEL nimetokea kwanza, nilikuwa mwimbaji wa kwaya za kanisani na hatimaye mwaka 2015 nikaamua kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili binafsi.
Mm. Okay. Oh yes. Mm. Okay. Kwa nini ulitoka kwenye kwaya ukaamua kuwa mwimbaji binafsi?
Nilitamani kwa sababu niliona ninaweza kufanya pia kitu nikiwa peke yangu na nikawafikia wengi na watu wakabarikiwa na kubadilishwa kupitia mimi.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo nikaona nianze kufanya mimi kama mimi.
Okay. Na kuna mtu ambaye alikupa ushawishi katika kusimama wewe mwenyewe? Kuna mtu labda alikuvutia ukapendezwa na yeye na ukajikuta unakuwa hivi?
Waimbaji wengi walikuwa wananivutia, wengi, sio mmoja.
Wengi, sio mtu mmoja. Okay. Na katika hao wengi ambao wanakuvutia, kuna mmoja wapo ulishawahi kufanya naye kazi
Ndio.
na ikatoka?
Ndio.
Nani?
Ambwene.
Ambwene Mwasongwe. Kwa hiyo kabla ya kufanya naye kazi ulikuwa unapenda uimbaji wake na alikuwa anakuvutia.
Ya.
Kuna chochote ambacho umekipata kutoka kwa Ambwene na sasa hivi unajivunia nacho hadi leo?
Ndio.
Ni nini hicho?
Baada ya kufanya kazi mimi na Ambwene, wimbo ule umeweza kuwafikia watu wengi, umeweza kunipatia viewers wengi, marafiki wengi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo niweze kusema kwa sababu ya kufanya kazi na yeye, nimeinuka kutoka nilipokuwa nikasogea.
Mm. Mm. Okay. Sawa. Na uliwahi kumwambia sasa hata hiki ambacho au kimya kimya?
Yeah. Namwambia kila siku namwambia.
Okay, safi sana. ENTUJAEL, familia yako ikoje?
Familia yangu iko njema.
Iko njema. Wewe ni mke?
Mi ni mke wa mama wa watoto watatu.
Ehe. Na wanaume wangapi?
Na mume mmoja.
Ah. Unajua na wanaume wengi.
Mmoja tu.
Mmoja. Okay, sawa. Na support ya mume wako katika hiki unachokifanya unaizungumziaje?
Kweli kwanza namshukuru Mungu.
Ndio.
Ananisapoti, ananiruhusu,
Okay. Mm. Anapenda kwanza, anapenda.
anaipenda hii kazi, anapenda kile ninachokifanya.
Eh. Okay. Ulishawahi kufanya event yako mwenyewe?
Ndio.
Wapi?
Manyara.
Manyara. Na ndiko unakoishi?
Ndiko nakoishi.
Okay. Ilikuwaje? Unaweza kutukumbusha ilikuwaje hiyo event, mapokeo yake, watu ilikuwa ina watu? Eh?
Kulingana labda watu walikuwepo kwa kiwango sio kikubwa sana kiasi, lakini pia labda kulingana na changamoto ya mazingira, watu wengi wa kule hawaelewi event zikoje, zinafanywa nini Manyara, yani ya kuna changamoto kama hiyo, lakini kwa kiwango kile niseme watu
Ah, okay. Mm. Mm. Manyara hiyo. Okay. Mm. Mm. Walijitokeza.
Okay, sawa. Na kwa hiyo kwa ujumla ni mziki wa Injili pale Manyara tunahitaji tuongeze nguvu zaidi.
Sana.
Waimbaji kutokea Dar wameshakuwa wanatembelea pale Manyara. Ulishamwona nani kutoka Dar mwimbaji kaja Manyara?
Jennifer Mgeni.
Alishawahi kuja Manyara pale. Wao wakampokea vyema, mambo alikuwa bulbul.
Kabisa kabisa.
Safi sana. Hapa Dar umewahi kutuwazia kutufanyia kitu ENTUJAEL MSANGI kwamba ufanye event yako hapa Dar yoyote ile? Ulishawahi kuwaza hicho kitu?
Nawaza ndio, lakini sema tu labda ule wakati bado hujafika.
Okay. Sawa. Yote kwa yote Mwaminifu imetoka na inafanya poa. Kuna ujio wowote wa album ama EP?
Kwa sasa bado single tu.
Kwa sasa bado. Single tu. Kuna nyingine ambayo iko njiani huko?
Yeah.
Eh? Shapikwa au ndo unapika?
Ndo napika.
Ah, ndo unapika. Na yenyewe itakuwa collab.
Hapana.
Kwa nini Mwaminifu Komando wa Yesu ndani na sio mwimbaji mwingine?
Imetokea Komando wa Yesu kwa sababu ni mtu namkubali, napenda mashairi yake, napenda anavyojituma bidii nini. Basi nilivyomshirikisha ikatokea amekubali, tukafanya kazi.
Okay. Ukupata usumbufu wowote kumpata Komando?
Hapana, ilikuwa rahisi.
Ilikuwa rahisi sana. Wow, safi sana. Nje ya nchi kuna comment zozote za Mwaminifu?
Ndio.
Wanasemaje bwana watu wa nje ya nchi?
Wanasema wimbo mkubwa sana.
Eh? Wow, safi sana. Nimejaribu kufuatilia hii video, nimegundua vitu vingi sana vimebadilika kutoka kwako.
Ndio.
Kuna mambo mengi sana yameongezeka, lakini pia kwenye mtu wa kuchambua inaonekana hela nyingi sana imetoka hapa.
Ni kweli.
Haya mavazi sio mchezo haya. Hizi location sio mchezo hizi.
Ni kweli, namshukuru Mungu.
Hii nguo alovaa Komando hapa, hii nguo bwana amazing sana hii kwenye kijani kijani. Idea ilikuwa ya nani hii?
Ni director na mimi pia na Komando.
Bonge moja la idea kubwa mno. Kijana anaandika sio mchezo ese. Ulimwachia uhuru kwenye verse yake sasa.
Kabisa kabisa.
Fanya yako bro. Sasa sawa, kwenye hii ya kwako verse yako kuna mawazo yake pia ama?
Yeah, tumeshirikiana. Tuko wote studio, kwa hiyo tulikuwa tunasaidiana.
Okay. Ndio. Hatari sana ya mambo. Wewe ni mtu ambaye unapenda kusikiliza eh?
Ndio.
Okay. Kuna waimbaji wenzako wabishi, unaambia imba hivi, ah no no no, I know my vocal.
Hapana.
Eh? Hatari sana. Kiongozi wetu hapa redioni Mr. Palanjo. Unamfahamu Palanjo?
Ndio.
Unamfahamu vipi?
Palanjo namfahamu kama kiongozi wa redio.
Hivyo tu.
Yeah.
Ulikutana naye wapi Palanjo?
Palanjo tangu enzi ya Sibuka kama sikosei.
Sibuka.
Yeah.
Okay. Ndio mlikutana kule. Eh bana, hatari sana. Ni moja kati ya watu nimemtaja kwa sababu ni moja kati ya watu mashabiki wako. Anapenda sana unachokifanya na ndio kiongozi wetu hapa na anakusikiliza sasa hivi.
Asante. Asante. Okay.
Neno moja kwake basi.
Asante. Da, ubarikiwe sana Mr. Palanjo.
Amina. Tuko live hapa Fresh Gala Classic FM. Mwaminifu imetoka kwake ENTUJAEL MSANGI featuring Komando wa Yesu. Tunaendelea kubarikiwa naye. Naona views wanaongezeka siku hadi siku, ndio wiki mbili tu mpaka sasa, lakini mzigo unaenda.
Ndio.
Unawaambiaje watu kuhusiana na kusubscribe, kuhusiana na kufuatilia kazi? Hebu sema nao mashabiki zako.
Kwa kweli nawapenda, alafu pia napenda tu kuambia kwamba hebu waiguse hiyo kazi, waitazame mwanzo mpaka mwisho, wa subscribe, wa share na watu wengine, kwa sababu huo ujumbe utakapowafikia watu wengine utawabariki na kuwasaidia kwamba hivi kumbe tunavyoishi si kwa juhudi zetu, bali ni uaminifu wa Mungu tu.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Yeah.
Good, good. Fanya hivyo basi itapendeza zaidi wakati huo unajiandaa kwa ibada kubwa Ngome ya Yesu Ijumaa, ambapo ni ya mguso katika paji la uso wako na kwenda kupokea baraka zako kupitia mafuta maalum ambayo yameombewa. Karibu Ngome ya Yesu kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Mambo atakuwa poa sana, na ENTUJAEL amekuja Dar kutoka Manyara na yeye apate nafasi ya kuimba Ngome ya Yesu.
Oh yes. Itapendeza sana.
Wananisikia wahusika pale.
Itapendeza
ENTUJAEL akanyage madhabahu aimbe, si ndio jamani? Hebu niandikieni message hapa 0714840400 itakuwa inaleta raha zaidi. Kwani ulikuwa umewahi kuanza kuhudumu pale Ngome ya Yesu au ndio nimejiongelea?
sana, nawazaga sana.
Ah, okay. Sijakaa yamenitoka.
Hapana.
Okay. Sawa. Wewe ni moja kati unasemaje?
Sahihi. Uko sahihi.
Niko sahihi. Nje na kuimba unafanya nini wewe?
Mimi mfanya biashara, mjasiriamali
Wewe mjasiriamali wa katikati, mkubwa, mdogo?
wa saizi ya kawaida kabisa.
Size ya kawaida. Unaenda nje ama ni humu humu ndani?
Humu humu ndani.
Aha, mambo ya size ujasiriamali. Mnapishana.
Ni kweli inalipa.
Inalipa? Na huduma yako inaendeshwa na hii hii huduma au kuna kitu kingine zaidi?
Huduma yangu inaendesha, tuna juhudi zangu zingine nje, sio ndani ya huduma hii.
Tunavyoona mavideo makali, tunavyoona unafanya mziki mzuri, ni wewe mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe.
Hakuna timu ya watu nyuma yako?
Hapana.
Okay. Sawa, tuseme wewe na familia yako sasa. Okay, na umeishia level gani kwenye kusoma kwako?
Ni darasa la 7.
Au kutaka kuendelea tena? Kwa nini?
Ilitokea nikaolewa.
Oh, yaani ulivyomaliza la 7 ukaolewa? Si mchezo, mambo ni moto. Kwa hiyo hapo sasa ulikuwa unakumbuka ulikuwa na umri gani?
Ndio nakumbuka.
Ulikuwa na umri gani?
Miaka 16.
16 ukaolewa. Kwa kupenda?
Hapana.
Ndio maana kwanza ukatulia kwanza ukasema ilitokea.
Hivyo tu.
Kwa hiyo ikabidi sasa uolewe. Okay. Natamani siku moja uje na Mr hapa.
Atakuja.
Tuje tupige story mbili. Kuna maswali nahisi kabisa kumuuliza yeye, lakini sio mbaya. Maisha yanaendelea, si poa.
Mazuri sana.
Watoto wangapi vile?
Watatu.
Watatu. Hii ni njema sana na ni baraka. Katika watoto wako kuna mwimbaji?
Ndio.
Wow, amazing. Wa kwanza, wa pili, wa tatu?
Wa pili.
Wa pili. Yaani mule mule. Kiachia nyimbo anafuatilia.
Yaani vibaya.
Fresh.
Yeah.
Unajua kupiga chombo cha muziki?
Hapana.
Okay. Unapenda kujua au?
Napenda.
Asante. Kwaya uliokuwa unaitumikia unaipa support au ndio ushaitupilia mbali?
Naipa support.
Okay. Safi sana. Hii nimeipenda. Okay.
Ya, hata wakiimba wimbo ambao nimeupenda, nawapa hela kwenda studio.
Hey, na huwa wanakutafuta.
Kabisa.
Safi sana. Iko pale pale Manyara. Asante sana. Manyara oye. Hatari kweli kweli. Music director na music anayekufanyia audios ni yule yule ama wanabadilika badilika?
Wanabadilika badilika.
Okay. Hii inayokuja umefanya na mtu mwingine, hii ambayo unaendelea kuipika.
Hii ambayo natarajia Ya, nitafanya na mtu mwingine.
utafanya na mtu mwingine? Okay. Safi sana. Da, manake video iliyopita Mwaminifu.
Ndio.
Nimemuelewa director. Anyways, ngoja tukuachie. Ya Ngoso mwachie Ngoso.
Au ndio nitafanya na mtu mwingine, director atafanya huyo.
Basi umenifurahisha roho yangu. Director nimemuelewa.
Asante.
Hatari. Hebu tumtambue anaitwa nani?
Debro.
Debro. Hatari sana huyu mtu. Ukiona Eagle View ujue ndo mwamba huyo.
Yeah, kabisa.
Imekaa poa. Nje ya nchi wewe unaenda kuhudumu?
Yeah, naenda.
Taifa la mwisho kwenda ni taifa gani?
Mara ya la mwisho, mara ya mwisho.
Taifa ulioenda mara yako ya mwisho Nairobi.
ni Nairobi.
Okay. Kenya hiyo unaiongelea. Safi sana. Tukijichanganya tu hapa kwenye Kiswahili tumeharibu. Okay, pamoja na saba lako kuna mambo yanakupiga chenga kwani duniani hapa?
Hakuna, maisha ni haya, dunia
Haya haya. Okay. Hujatamani kujiendeleza kielimu?
Najiendeleza.
Sasa hivi unajiendeleza. Okay. Unajiendelezaje sasa?
Nasoma lugha.
Lugha. Hatari sana. Lugha ndio yenyewe hiyo. Mjini hapa. Nje nchi kuna mwimbaji unampenda nani? Au mpendi?
Wapo wengi.
Wapo wengi. Sasa hapo ndo picha linapoanzia. Wewe nitajie mmoja.
Kuna Pastor Tumaini.
Yuko wapi huyo?
Yuko Kenya.
Mwingine?
Kuna Janet Otieno.
Okay, Kenya na yeye.
Na yeye ni Kenya.
Haya, basi sawa, majirani zetu Kenya. Unawishi siku moja uje ufanye kazi na mwimbaji kutoka Kenya? Au ushafanya?
Hapana, ila tu ni process nimefanya.
Okay. Nataka niwakumbushe hii uliyofanya na Ambwene.